What a friend we have in Jesus. Why? Kwa nini? Every time you pray, you pray, you pray, you pray, you pray, you pray, unaomba sana. Why is it that your mother-in-law appears?
Sijajua ni kwa nini.
Eh?
Sijajua ni kwa nini, lakini aliaga.
Aliaga, but wana anaappear when you pray.
Mm.
Eh?
Eh,
Kwa nini wanaappear?
sijui.
Eh? Nini wanga anakuambia anapotokezea?
Huwa tu ananiangalia tu. Mara ya kwanza alikuwa anatoka tu anapotea.
Anapotea.
Lakini siku hizi huwa anatembelea kijana wake. Yule alikuwa mume wangu.
Ule alikuwa mume wako. Anamtembelea. Anamwambiaje?
Huwa anamwambia atafute wajukuu wake wawili.
Atafuta watoto mahali wako na wewe uko nao.
Lakini baba wako nyumbani.
Wako nyumbani, lakini uko na wao, hata kama wako nyumbani uko na wao.
Eh.
Na kijana wake unaongea naye.
Mm.
Huyu kijana wake ambaye mmeoana.
Eh, tunaongea.
Unaongea. Uliingia Uislamu?
Hapana, sikuingia Uislamu, ila wale watoto niko na wao ni Waislamu.
Na Uislamu. Wale uko na wao na Waislamu.
Mm.
What a friend we have in Jesus. Oh, our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Nataka nikutenganishe na hawa watu. Okay? But you have to control your temper. Unaelewa? Kwa maana you are very self-offended. Yeah, so usiende unafikiri utasema because everyone kuna kila kitu wanga shetani wanga ana trigger kwako ili apate ku nini, apate kuingia. Kuna kitu wanga ana trigger kwako ili aingie. Kwa nini huyo mama alikwambia usikuje mahali niko? Huyu anakutokezea.
Hakuniongelesha. Yaani alifariki mwezi wa 4.
Na nakwambia kwa maono sasa, not physical. You get my point? Sikwambii physical, but vile wanga anatokezea. Umeelewa sasa hivi?
Mm.
Yes. Kuna vile alikuonya.
Aliniambia tu nisije tena huko kabisa.
Usikuja tena huko.
Mm.
Eh? Ni nani kama wewe Bwana? Kuna mwingine kama wewe Bwana.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Kila moja kuna ile madhabahu Mungu ameinua kwa ajili yako. Na ulimwengu wa kiroho, hizo maroho wanga inajua. It can allow you to go somewhere mahali ambapo hutapata msaada. Utakaa, utaimba, utarukaruka, utasikia vizuri. Lakini wanajua roho yako haitawahi ile access, ile freedom ambayo inatakiwa. And unless you are delivered, you cannot function well as a Christian. Unakuta kwamba kuna ka uongo, unakuta kuna hiyo vitu, because unless you are delivered, you can never function well as a Christian.
Mm.
When you are delivered, ndio roho yako inakuanga huru. Unaweza ukasema no to sin, ukasema no to the but no maana some of you normally you love God, but you find unakaa leo, You repent, but a day or 2 days you find yourself also in the same sin. Kama ni fornication, unakuta kwamba you are still there. Ndani yako unachoka. Even you cry, even you cry, but you find still there's something pushing you, unakuta umeingia huko ndani, hiyo kitu umekifanya tena. Na baada ya kukifanya unasikia tena unahukumika ndani yako tena, unashindwa what am I doing, nini nimefanya? Unless the day you be delivered, utakuwa unaweza kusema no or yes. But the day ile utakuwa delivered, your no will be no and your yes will be yes. Tunaona kwamba wengine una msimamo kwa your words. Enemy can divert you anytime na kutoka katika anga yako. Inua mikono yako juu, dada yangu. Karibia hapa. Nataka uniangalie mimi, niangalie macho yangu. This light itakuja kwako, itoka kwangu ikuje kwako. And now the God I serve will deliver you, will separate you from all those things. That woman, you will never see him again. Na kama utamuona, utamuona akikimbia mbio, akikutoroka. Because there's no relationship. Hakuna ushirika wale ambao wamekufa na wale wako hai. Ulikuwa umeolewa na kijana yake, yes, it went how it went. Lakini wewe mwenyewe ungekaa vizuri ndani ya Kristo, hii mambo yote haingepata. Because ulitoka pale ukaingia pale, unafanya kio tena, whatever, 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 whatever. Unaye ukamwambia sikutaki, sikutaki. Sasa unasema nakaa peke yangu, lakini kwa baada ya siku muda mchache, ule mtu ukimwona, jambo linachipuka ndani yako, katika mwili wako, huwezi kabisa kumvumilia. Na baada ya kufanya hivyo, nataka nikusaidie, mimi si kama kwako, lakini baada ya kufanya hivyo unasikia umtaki tena, eh? Si ndio? So nimetaka nikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ndiye anaweza kukusaidia kutoka huko. Sasa na huyo ulimwacha, uliachana, ulimwengu wa kiroho, nasema ulimwengu wa ndoto, unamfurahia, anakuja, mnakuwa na yeye, mnalala na yeye, that is wako ule ambao uliacha. Sasa kwa huyu mama ambaye anakukimbiza, kijana wake anakuja kwa ndoto, unanipata vizuri? Mnakuwa na yeye maushirika kama mume na mke, lakini ako wapi? Ako kule. Anyway, amekuwa hindrance of you and your blessings. Angalia macho yangu. In the name of Jesus Christ. Yes, that's light. You can't resist. You cannot resist. You cannot resist. Yes, that's light. That is light. That is light. That is light. Cannot resist. Pack and go. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Pack and go. I speak light. I speak light. Naachilia. You cannot resist. You cannot resist. Always, all the time. You cannot resist. Hawezi ukapingana hii. Hii ni mwangaza hii ya Kristo. Hii ni mwangaza hii. Na hakuna siku moja giza inashinda nuru. Hakuna siku moja giza, hakuna siku moja nuru ukimbia giza. Yes, hakuna siku moja nuru ukimbia giza. Yes, in the name of the Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, I give you light. I give you light. I destroy your kingdom. I destroy your kingdom. I destroy your kingdom to the uttermost, to the uttermost, to the uttermost, to the uttermost, to the uttermost. I destroy you by light. I destroy you by light. I destroy you by light to the uttermost. In the name of Jesus. Out, out. You darkness, you darkness, disappear. Darkness disappear.
Disappear you darkness. Disappear you darkness. Disappear you darkness. Come out of her. Come out of her. I separate her. Kule muliweka na mtoa hapo, na mtoa hapo, na mtoa kwa hiyo giza muliweka, na mtoa kwa giza. Kile mulimulisha, I flush it out. Kila alikula kwa ndoto kinafunga yeye, atapike zote. Zile mulimulisha katika ndoto, atapike zote, atapike. I flush it out. Hiyo sumu katika mwili wake, kile mulimulisha katika ndoto kinafunga, atapike. Tapika zote, tapika zote. Flush it out. I flush it out. I command it out. I command it out. Kila alikula kwa ndoto ama kwa meza ya adui kinafunga yeye. I force it out. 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 Itoke nje. Kile mulimulisha, kile kilimulisha, kile mulimulisha, kile mulimulisha, kile alikula kwa ndoto. Come out. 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 Kila alikula kinafunga yeye. Come out. You have to go. You have to go. You have to go. You wicked woman. Toka majini, toka haraka. Majini toka haraka. Roho ya Uislamu toka haraka haraka. Come out. Come out. Uislamu, come out. Hiyo sumu toka nje. Hiyo sumu toka nje. Kila mulimulisha, I force it out. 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 In Jesus Christ's mighty name. Be free. You bow to Jesus, you demons. You bow to Jesus Christ. Please mkono.